Karibu tena kwenye mada yetu ya hii leo, na hiyo tu imekuwa mapumziko mafupi, ila hapa katika kaunti ya Taita Taveta wengi wa wananchi wamesema kwamba kwa muda hawajaweza kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza yale ambayo yanawaathiri, haswa wakati ambapo wanaangalia tu mustakabali wa taifa unapoelekea, haswa ambapo tumeweza kuona mvutano kati ya serikali kuu na upinzani. Na moja kwa moja tuungane tuna mmoja wao atueleze, je, kama Mkenya unataka nini na ni nini haswa ambacho kimeweza kuathiri haswa katika mvutano huu, na ni nini haswa mnataka muweze kufanyiwa kuweza kuona uongozi mzuri katika taifa hili?
Kwa majina kwanza mimi naitwa Elkana Faida Mwangemi. Tumeangalia kwamba kumekuwa na mvutano kati ya upinzani na serikali kuu, na haya maandamano kusema ukweli imetuathiri sisi wananchi hasa hapa Taita Taveta County na Kenya mzima. So kitu ambacho ningependa kuangalia ni kwamba wabunge wetu pale bungeni kwa sababu pesa tunasikia kwamba serikali kuu iliachilia pesa na tunataka tufanyiwe maendeleo, kwa sababu ahadi walituwekea ahadi nyingi kabla hawajaingia kwenye viti wakati wa campaign 2022, lakini vitu mara nyingi saa hizi tunaangalia ni kwamba wao wanaanza kuangalia tumbo zao, wanaanza kuangalia mambo yao binafsi. So kama sisi waigizaji sinema na waigizaji na hao wasanii tulikuwa tunatarajia kwamba serikali kuu ikiingia kasawa hii ya CS Ababu Namwamba kwamba pesa atazigawanya vizuri, watatukumbuka sport zote na talanta zote. Lakini sasa
Vuta na kuvute hii katika serikali na upinzani imekuathiri vipi, na unataka viongozi wafanye nini haswa waweze kuona kwamba nyinyi mnaweza kufaidika haswa kama wananchi wa hapa chini?
mimi kusema kweli ningesema kwamba kama haya maandamano yafanyika juzi, haya maandamano hayafai kabisa. Ningependa tu viongozi hawa wote waketi waungane na waongee pamoja. So
Sawa sawa, tuzungumze tuna mwingine tu haraka haraka, njoo tu hapa tueleze tu majina yako na utueleze pengine unataka wewe je, sauti ya mwananchi inasikika haswa katika masuala hii ya kisiasa ambayo joto la kisiasa limezidi kupanda kuhusiana tu na vuta na kuvuta kwenye upinzani na serikali kuu?
Asante, mi naitwa Laura Ambetsa, mkazi wa Taita Taveta County. Kimimi naona vile serikali inavyoendelea haiendi vizuri, kwa sababu maandamano haya yanatuathiri pakubwa, kwa sababu uchumi unazidi kuwa mbaya, na hasa kama vijana kuna vile tulikuwa tunatarajia kwamba serikali itatupatia nafasi kadhaa na sote hatuwezi kuajiriwa. Kwa hivyo maandamano yangetulia kwanza, viongozi wetu waweze kutupanga kuhusiana na mambo ya kazi, viwanda na mambo mengine tofauti.
Na je, wanasiasa wanawakilisha matakwa yenu?
Si wote, kwa sababu hasa wakati wa kampeni yale mambo walikuwa wameahidi sio ambayo yanatimiza sahihi. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa viongozi waliopatiwa nafasi za uongozi wajaribu kufikiria yale mambo walikuwa wamewaahidi wananchi na pia wajaribu kutekeleza, kwa sababu bila hivyo wakati mwingine wa kura utakapofika wataachwa nje. Asante.
Na je, wewe tu la mwisho nieleze majina yako na unieleze, je, unataka nini lifanyike haswa kwa wananchi ndiposa muweze kuona maendeleo na muweze pia kufaidika haswa wakati huu ambapo tumeona vuta ni kuvute kati ya serikali na upinzani umeendelea?
Kwa majina ni Joseph Musyoka. Ile kitu kama sisi wananchi tunataka kwanza ni wazungumuza, kwa sababu kama ni maandamano itachukua muda mrefu, lakini wakizungumza itachukua haraka. Sisi wananchi tunaumia kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu sana.
Sawa sawa, asante sana. Wa mwisho tu kabisa, kabla twende tusikie maoni kutoka Kajiado, tueleze tu majina yako na tueleze, je, unadhani wanasiasa wanawasaidia katika yoyote ama ni wakitaka nyinyi wakitaka kitu kutoka kwenu wanakuja kwenu? Na je, nyinyi mnawapata mnapotaka msaada?
Kwa majina anaitwa Reverend Mwamunga. Hapa Taita Taveta, kama kuna kitu kikubwa ni kuthamini uongozi tulio nao. Tulichagua wabunge wanne ambao tunawathamini sana na tunawaamini kwamba ni kupitia kwa hao tu mambo yote ambayo yanahusiana na mwananchi yatatekelezwa, si maandamano wala si Rais Ruto aje hapa aje atuambie kwamba eti atatupa nusu ya mbuga ya wanyama yale mapato yake. Sisi tunajua ni wabunge wetu tu ndio wanaweza tunga sheria kule bunge na kisha wananchi hapa Taita Taveta tukaweza kufaulu.
Na je, mnachotaka kutoka kwa wanasiasa hawa kinawezekana?
Inawezekana, maana already washapishwa kwa ni wabunge kamili. Kwa hivyo hakuna mbunge nusu ambaye ako pale katika ile bunge. Imani yangu ni kuwa wale wabunge tuna imani na wao kwamba kupitia kwao Kila kitu chetu kitafanikiwa kupitia kwao.
Naam, basi Mashirima, unasikia tu hilo ni baadhi ya maoni kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta. Wanasema kwa sasa wanataka tu viongozi hawa wa kisiasa waweze kuketi chini na waweze kuzungumza kuona kwamba basi hali imerejea kama kawaida, ndiposa waweze kuona maendeleo hapa mashinani na kote nchini. Kwa sasa tukupeleke tu katika kaunti ya Kajiado tuweze kupata pia hisia kutoka kwa wananchi wa eneo hilo.
Naam, shukran sana na kujia moja kwa moja kutoka eneo la Loitoktok. Hapa ni Kajiado Kusini, ambapo leo tunazamia swala nzima la majibizano kati ya upinzani na serikali. Je, yale majibizano yanamuhusu mwananchi wa kawaida? Nitawajumuisha wananchi wa mji huu wa Loitoktok kusikia maoni yao ni yepi kuhusiana na mjadala wetu wa leo.
Na hii mambo ingine ya maandamano sisi hatuelewi bana, hatutaki kuandamana sisi, tunataka kukuwa na amani na tunataka at least uchumi bana iteremke bana, tunateseka sana mazee. Hata makazi saizi, makazi hakuna hata makazi, kwa sababu kule unaenda kutafuta kazi unaambiwa ati oh, sijui material haijakuja kwa sababu ya maandamano, huko watu wameandamana, mambo mengi hayaendelei bana, maandamano sijui na nini na nini. So sisi hatuelewi, sisi tunataka kenye ambacho tuliwachagulia viongozi watupatie bana.
At least hii serikali iangalie, hata si watu wanapenda kwenda maandamano wala kufanya nini, lakini imetubana. Hii serikali imekuwa yale mambo walituahidia imekuwa ni hadithi, sio hivyo wanafanya kinyume.
Waelewane na upinzani, kwa sababu hii gharama imekuwa juu kwa sababu ya mambo kama haya ya upinzani na serikali iliyoko. Hii serikali iliyoko ilituahidi mambo mengi, na kwa sababu imefika mahali hata wanajipiga kifua, inakuwa hata haisikizani na wapinzani, wakakaa chini wakaelewana, ili gharama ya mwananchi wa kawaida iweze kwenda inavyostahili.
Ile kitu ningependekeza ni hii serikali, jambo la kwanza ishushe mafuta, kwa sababu mafuta ikishuka mambo yataenda vizuri.
Hii maandamano hii wapunguze tu maandamano juu tunaumia. Tunaumia juu wenyewe sasa ile tu mnaandamana, si wenyewe hakuna kazi, hakuna nini, wote tunaumia kama wananchi.
Tunaomba sana serikali ya ikae chini ipange vile maisha ya mwananchi itakuwa na amani, maana haifurahishi sisi wote tukiona kwingineko kunakuwa na uhalifu, kunakuwa na maafa.
Naomba Mheshimiwa Rais Ruto, naomba tu uitane mkutano wa Azimio, mwelewane kama nyinyi viongozi mnayeshikilia hinji. Naomba mshikane mahali pamoja, mshike hinji vizuri, ndo angalau sisi mkishikana pale juu, mkiwa pale juu, mkiwa vizuri, hata sisi tutapata matunda. Mheshimiwa Rais, usipate muda wa kupishana na Azimio ama kupishana na hapa, pishana na uchumi ya Wanakenya.
Hawa ni wananchi kutoka hapa Loitoktok, na kama ulivyowasikia wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Wanasema licha ya serikali kuahidi kwamba iwapo wangepata nafasi ya kuongoza maisha ingeteremshwa, kwa sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa, wakitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba angalau maisha yao yanarudi kama yalivyokuwa hapo awali. Kutoka hapa Loitoktok, kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Kwa majina naitwa Mutua, kwetu ni pande ya Kangundo. Hii maisha vile inaendelea haiendelei vizuri, kwa sababu serikali inapasa iangalie vile mambo haiendi vizuri, kwa sababu hii mvuta ni kuvute inaonekana itatumia watu wengine vibaya, kwa sababu unaona vile vita ilikuwa, watu wakaumia, wengine wakajeruhiwa, wengine wako mahospitali, wengine wakakufa bure. Kwa hivyo serikali inataka iangalie hii kuvuta ni kuvute, angalau wachane naye, Uhuru na Ruto waongee ili wajue vile mambo itakuwa. Kenya itaendelea vizuri tukijipanga.
Mchungaji Simon Ndunda. Maoni yangu ni kwamba katika hali ambayo tuko katika Kenya, maandamano yanaleta hasara, na kama viongozi wangeweza kuketi chini, wasikizane, waongee ili kuweza kuwa na umoja, maana bei ya vitu imeendelea, gharama imeenda imekukua juu, mwananchi anaumia, na hata kila sekta tunaona ya kwamba mafuta imepanda, lakini kama kungekuwa na maelewano, kama kungekuwa na kuzungumza, basi taifa lingeweza kuwa na amani na tungepata na suluhisho katika mambo yote. Hakuna suluhisho kama hakuna kuzungumza.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mutende, na hii vuta ni kuvute ya Raila na Mr. President haifai. Anafaa waitane mkutano waongee, Wajue venye hii Kenya itaendelea, juu hii cost of living imetuadhiri sana. Sisi tumenunua unga 250, tulikuwa tumezoea kununua 100. Hii life imetuadhiri sana kama Wakenya. So tunaomba Wakenya tuungane, ndio tuongee na baba yetu ambaye ni Mr. President, a reduce hii cost of living.
Majibishano kati ya viongozi, upinzani na serikali, hakuna kitu natusaidia kama raia. Mimi kama Mkenya wa kawaida, hakuna kitu nasaidika katika njia yoyote kati ya mvutano wao. Sauti yangu labda haitafika na labda kupitia reporters wetu inaweza ikawafikia, lakini kupitia viongozi labda huenda ikawa ikakosa kufika vile ningependa ifike, lakini nikitoa sauti yangu kupitia reporters labda itafika na itafikia viongozi wetu. Mimi nikiulizwa kama Mkenya, ningependa maandamano haya yasimame ama ya maandamano haya yaishe, lakini gharama ya maisha bado tunalia, iko juu.
Majibishano kati ya opposition na serikali haitusaidii, manake tunaangalia hata damu ndio inaangamia, watu wetu ndio wanaangamia. Mtu ambaye hana sheo yoyote kwa serikali, mtu ambaye halipi na serikali, yeye ndio anasuffer. Wale wako kwa serikali wanazidi kula matunda. Tunapoangalia hawa wabunge, mshahara ndio wanajiongezea, na ikifika pale hatunanga kitu inaitwa opposition. Opposition inakuja wakati unga ishuke, ndio kunakuwa na opposition, lakini ikifika ni mambo na mshahara yao wanaongea kitu moja.
Venye state of the nation iko, ati ni mambo ya maandamano na mambo venye iko yenyewe, serikali haipeleki ni mwananchi vizuri kabisa. Sasa hizi hata kama tukisema ati mambo ya mafuta, tunajua kabisa yenyewe, sidhani kama watachukisha. Juu hii serikali yenye iko saizi ilikuta mafuta ikiwa 162. Sasa hizi ni 198. Hiyo ni 200 shillings per liter. So haya, unga tulielezwa ati nikiweka Bible chini hivi unga ni 90. Sasa hizi Bible imewekwa chini, unga ni 130. Sukari saa hizi kilo moja ni 260. Sasa kabisa yenyewe 280. Sasa kabisa yenyewe serikali bwana, mtu angalie bwana. Unajua sasa nyinyi wenye wako pale hivi walipitisha hii finance bill, mshahara mko naye. Wewe kaida yako umewekwa kwa payroll, lazima utapata mshahara yako. Mimi mtu ya boda niamke niangalie kama nitapata wateja wawili watatu. Sasa nikipata wateja watatu ni shilingi 300, mafuta lita moja ni shilingi 200. Sasa 100 itanisaidia na nini?
Kwa majina naitwa James Lemunyo, mkazi wa Samburu County. Ninasema ya kwamba serikali haijatupeleka vizuri, maana kuna baadhi ya majibisano ambayo inaendelea katika rais mstaafu na rais aliyoko kwa sasa. Ninaona ya kwamba yale mambo yanaendelea sio mambo ya kufurahisha kabisa, kwa sababu ya kwamba hata kama kuna mambo mlikuwa naye na mwenzako, ingestahili sasa nyinyi mfanye kivyenu, sio kupelekea taifa mzima ya kwamba kuna furugano na mambo mengi, kwa sababu tunajua ya kwamba wakati Rais Uhuru alikuwa uongozi alituongoza vizuri.
Mimi naangalia kwa hii marumbano yenye imediri Kenya yetu, mimi naona wasee mzee Raila na Ruto waketi chini wasuluhishe maneno, kwa sababu sisi wananchi ndio tunaendelea kuumia. Maisha yetu imetukalia ngumu, au watu wakae chini na waelewane, watu tuendelee na kazi vizuri.
Kufunga biashara siku 3 na tunalipa na tunakula na nini, hiyo ni hasara kubwa. Mimi ningetaka watu wakuwe na amani, watu wakuwe wapole. Hii mambo ya serikali ama hii mambo ya watu, hii mambo ya nchi isuluhishwe polepole, tupewe muda, alafu baadaye tutaambiwa ni nini. Otherwise mwananchi wa kawaida ni sisi tunaumizana wenyewe kwa wenyewe.
Wananchi ndio wanaumizana wenyewe kwa wenyewe. Na kuna jambo fulani ambalo ningependa Profesa Kalunda uliweze kulizungumzia. Wananchi wana jukumu lipi katika kuelekeza taifa kwenye njia inayostahili? Maanake nikifikiria baadhi ya taarifa ambazo tumeziona hivi punde ya leo kuhusiana na Douglas Muchela ambaye alikuwa mpishi katika ile shule ya Mukumu Girls, amefutwa kazi kwa sababu alisema ukweli. Alisema ukweli kwamba hali ya miundo msingi pale jikoni na chumba cha mankuli katika shule ile haikuwa sawa, na alikuwa amezungumza wazi, amesema ukweli na akafutwa kazi.
Hivi kama amefutwa kazi na kila mtu yuko sawa, je, wananchi wana jukumu gani mbali na kulaumu kusema upinzani mnafanya maandamano mnatuumiza, serikali mnafanya hivi mnatuumiza? Wao jukumu la wananchi ni lipi?
Okay, asante sana Mwashirima na pole sana kwa huyo mfanyikazi ambaye alifutwa kazi kwa kuongea ukweli. Wananchi wana jukumu kubwa kabisa katika serikali yao. Wananchi hao ndio huwa wanawachagua viongozi. Lakini hapa Kenya tumeona kuwa wananchi ikifika wakati wa kupiga kura, kwanza hawachagui kiongozi ambaye anaweza kuleta maendeleo. Kenya tumeona kwamba tunachagua viongozi kulingana na chama kile mwanasiasa huyo yuko. Na unaangalia Kenya kuna kitu ambayo tunaita wave. So unapata mwaka huu kama wave ya hii upande huu ni chama fulani, mtu yoyote ambaye atasimama na hicho chama atapita. Hiyo ni shida ya kwanza ya mwananchi. Shida ya pili ya mwananchi ni kwamba ikifika wakati wa kura, mwananchi anaangalia tumbo lake. Akipewa 1,000, akipewa hata 100, atabadilisha kura yake apigie yule ambaye amempa hizo hela. Hiyo ni shida ingine. Na sasa kujaribu kutatua hilo shida, tunafaa kuwa na civic education, ndio mwananchi ajue uongozi ule atakaopata ni yeye ambaye ameuchagua. So tukikuwa na civic education mapema, ndio wananchi wajue ukitaka kuchagua kiongozi, hizi ndio qualities ambayo anafaa akuwe nazo. Hapo tutasaidika. Na kabla nimalize mswada huu hii discussion ya wananchi, ukiangalia katika kila nchi kunasemekana kwamba kuna wananchi aina tatu. Kuna wananchi wale tunawaita idiots. Ukisoma the Greek mythology, kuna wale wanaitwa idiots na kuna wale wanaitwa citizens na kuna wale wanaitwa tribesmen. Sasa shida kubwa ni kwamba hawa tribesmen ni wale wananchi ambao watatetea mtu wao kama anafanya mambo mabaya ama mazuri. Na shida ni kwamba kiwango cha hii group ya tribesmen ndio kubwa kabisa. Kuna wale wachache tunawaita citizens, hao ndio wale wachache na hao ndio wanajua wanafaa wachague maybe viongozi wazuri, lakini shida hao ni wachache sana. In fact inasemekana ni 10%. Na kuna so hao idiots and the tribesmen hao ndio wana control economy. So kwangu ningesema the civil society wakuje wapatiane civic education kwa wananchi ambao wako over 18 na shule in the system, education system, civic education should be returned so that ndo tujue kwamba tukitaka uongozi mwema, these are the qualities that we tuna require kwa viongozi. Yeah, asante.
Obuhata, hawa wanasiasa wawe ni wa serikali wawe ni wa upinzani, wanawakilisha matakwa ya Wakenya?
Mimi nimekuwa mwanasiasa. Wakati nimekuwa nafanya kampeni, kuna matarajio ambayo nilikuwa nimeambia wananchi kwamba nitakamilisha. Tunakuwa na manifesto ambao unapeana. Kwa hivyo mwanasiasa ni kama karata tu, unaweza kupindua side and side. Kwamba wakati anafanya campaign ana promise vitu vizuri kabisa, kwamba kila mtu atakuwa na ndege. Ana promise mtu ndege ambaye hana uwanja. Na huyu ambaye anapromisiwa ndege anakubali nitapewa ndege na hata hana maji ya kunywa kwake. Kwa hivyo vile mwenzangu amesema, wanasiasa wanataka wakalishwe chini, wapewe civic education. Hata hapo wafunzwe kwamba msiende kudanganya wananchi ambao watapigia kura, ndiposa mpate kura. Wananchi wanawatrust kwamba mkizungumza mtatenda.
Lakini wananchi kweli maanake umesema wewe umeingia kwenye siasa kiasi.
Yes.
Hawa wananchi kweli wanasikiza kile ambacho unasema wakati unauza sera, ama wao wanatarajia kwamba nipe changu uende zako?
Hapo ndio kuna shida. Hawa wanaamini mheshimiwa akimaliza kuongea wanaangalia mfuko vile imefura nyuma. Hata hawajui kwamba kama ni handkerchief. Hawajui, wanaangalia socks. Mheshimiwa ameweka pesa kwa socks. Wakiona koti imekaa kando hawajui labda bibi hakuvalisha vizuri. Pesa iko upande huo. Kwa hivyo tumezoea huu mwenendo kwamba kila wakati kura inakuja tutapewa pesa. Na tukikula pesa hata kuna wengine hawana kura. Half of the Kenyans who go to vote. The other half, where is it? We should be saying 20 million people voted. The votes are here.
And we can see the votes, tunaweza kuziona pale. We are seeing, we have to see them and count 1, 2, 3. That's transparency and accountability. But when you say 20 million people came to vote, and when they count, we count those votes, they are not 20 million. Where are we trusted? Two, Kenyans should learn from experience. Tangu hii miaka imepita yote, kila wakati wa campaign wanapewa pesa. Napewa 100, unakumbuka Jirongo 500 ilikuwa. 50 imekuja. Sasa hii kampeni nyingine imekuwa 100, 50, 500 na 1000. Kwa hivyo unachukua 1000 unakula leo ukisahau kwamba kesho huyu mtu ambaye mlikuwa mnazungumza naye mwanasiasa akikudanganya ukila 1000 yake anatafuta njia ya kurudisha hiyo 1000 yake kwanza kabla akutetee. Nirudi upande sahihi kwa mambo tunazungumzia hapa. Jambo la kwanza ni kwamba Wakenya waelewe kwamba Rais William Ruto daktari amechukua government recently, si ndio? Na tuliona sisi kwamba kumeandikwa kwamba government ya Ruto imechukua serikali ambayo iko broke. Watu wakasema hapana, hawa tunaongea nini? Na wakasema is broke. During campaigns, one of the things that Ruto alipromise, alisema sitakopa pesa madeni nje kusaidia Kenya because madeni iko beyond what wananchi wanaweza kulipa. Alikuwa anazungumza hii mambo kwa sababu wananchi walikuwa wamelia kwamba serikali ambazo zimekuwa hapo mbeleni zimekuwa zikikopa pesa. Kwa hivyo watoto wetu mbeleni hapa hata wakifanya kazi pesa itaishia wapi? Huko. So rais alikuwa na hilo jambo alipromise. Kwa hivyo rais hajapewa muda wa kutosha kukaa chini na kupanga serikali yake. Hauzai mtoto leo na kesho anaanza kutembea. Wacha niseme hiyo kitu kwa uwazi, sitaki kudanganya. Mtoto anazaliwa, anapitia kwa magoti, anashika kwa viti, anasimama. Ndiposa kesho yake atakuuliza swali, mama, sitaki maziwa leo, nataka ugali. Serikali ingepewa huu mwaka bila maandamano kwanza, as observation, tungesema serikali imekaa mwaka mmoja na miezi 2, miezi 8 bila matarajio, si ndio?
Naam. Kuna mmoja hapa na kuunga mkono, Kilian kutoka Taita anasema maoni yangu, tuking'ang'ania mke mmoja nikimpata mimi vipi tena nimhusishe yule mpinzani na huyu mke wangu? Tunapumzika kidogo, tunarejea hivi punde, tunarejea hivi punde.
Mashirima,
Rioba.